At the same time pia Raila Amolo Odinga pia amekuwa magharibi, na kile kitu ambao jamaa wameitisha ni kwamba jamani, tupatie slot ya DP, tunataka slot ya DP president.
Naam.
So does it mean hichi ndo kitu Western wanataka ama ni vipi? Inamaanisha kwamba je, Western wameona by the way, maybe katika presidential candidate kidogo ni ngumu, lakini wacha tuone kama tunaweza kupata hii DP president na kadhalika na kadhalika. Na wakiwa wanaitisha kwamba wanataka slot ya DP, kwani hawajui ya kwamba wako na wagombeaji wawili kutoka Western, Musalia Mudavadi presidential candidate, Wetangula presidential candidate.
Unajua kakangu, nimesema hapa hapa awali kwamba hao presidential candidates wa Western hawako serious candidates, si candidates utawekwa meza moja na Raila Odinga meza moja.
What do you mean wamesema Naivasha bana Dennis Anyoka? What do you mean they're not serious? Wamesema Naivasha kwamba
Ushawishi wao, ushawishi wao ni gani? That's the question. So umesikia hata unajua mwezi kuwa kama region mseme kwamba mnatafuta kiti cha presidential za kuombea urais na mko wawili kwa region moja, at least you start by consolidating your support. Hivi sasa hakuna mtu kutoka, tuseme, tukisema kwamba Raila Odinga anatoka Luo Nyanza, hakuna mtu kutoka Luo Nyanza anatafuta kiti cha urais. In fact itakuwa ni vigumu kupata mtu akitafuta kiti cha urais kutoka Nyanza mzima. Kwa hivyo kuna ile consolidated support mahali una enjoy support yako. Kama kuna mtu atakuwa serious candidate in Central Kenya, lazima awe ni mmoja na alete wengine a consolidate support. Na kama kutakuwa na mwingine, basi atakuwa ni mtu ambaye ana ushawishi wa kutosha. Ukumbuke wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta, I think in 2013, kiti cha urais, hata Peter Kenneth alitafuta. Wakati ule wakitafuta wote viti, ilikuwa kwamba Peter Kenneth hakuwa na ule ushawishi, hakuwa amekubalika vizuri. Kwa hivyo hata angekuwa pale ni candidate kweli, lakini it's not a serious candidate. Si candidate watu wamemkubali, ana constituency, ana mahali ataanzia. Ndipo nakueleza kwamba Moses Wetangula, Musalia Mudavadi, hao wote ukiuliza constituency yao ni ipi,